Kila mtu anakosea, lakini miitikio baada ya kukosea ndiyo inatenga wenye hekima na wasio na hekima. Mtu huitikia katika mbinu hizi tatu. Fuatana nami mpaka mwisho ujijue unaangukia kwenye kundi gani. Karibu kwenye channel hii. Lengo langu ni kutengeneza maudhui ya neno la Mungu na kuinua kizazi kinachomjua Mungu kwa kina. Naomba unisupport kwa kusubscribe na Mungu akubariki sana sana. Mbinu ya kwanza, mbinu ya kutoroka, escape mechanism. Hii tunaiona kwa baba yetu Adamu. Adamu na Eva walipomkosea Mungu walikimbia wakajificha. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 8, Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Unapomkosea mtu, kuna hisia inaumbika moyoni, hisia ya hatia ambayo inamfanya mtu akose uhuru mbele ya yule aliyemkosea, mbaya zaidi ikiwa ni Mungu. Ikiwa dhamiri ya mtu huyo iko sawa, basi hatia inakuwa kubwa kama ya Adamu na Eva. Sasa kukabiliana na hisia hiyo, wazo la kwanza ni kukimbia au kumkimbia yule uliyemkosea. Utajiuliza, mtu anawezaje kumkimbia Mungu? Kama alikuwa mtu wa ibada, anaacha mambo ya ibada, anaachana na mambo ya maombi, anaachana na mambo ya neno la Mungu ili ajitenge na vitu ambavyo humleta mwanadamu karibu na muumba wake. Hii ni mbinu ya kwanza. Sasa mbinu hii ikifeli, mtu anatumia mbinu ya pili ambayo ni mbinu ya kujitetea, defense mechanism. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 12 mpaka wa 13. Katika kujitetea, Adamu anasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia yule mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Mistari inayofuata utagundua kwamba Mungu hakuwasamehe. Ni vema kujua mbinu hizi mbili hazileti msamaha wala kupatana na uliyemkosea, wala haziwezi kuondoa hisia ya hatia ndani ya moyo wa mtu. Mbinu ya tatu, mbinu ya kutubu. Ingawa Adamu na Eva hawakutumia mbinu hii ya tatu, lakini yupo mtu kwenye Biblia tunayeweza kujifunza kutoka kwake. Hii ndiyo mbinu pekee inayoondoa hisia ya hatia na inaleta msamaha wa kweli. Zaburi ya 51 inatuonyesha toba ya Mfalme Daudi baada ya kumkosea Mungu kwa uzinzi na mauaji yasiyo na hatia, kama ilivyoandikwa Samueli wa pili mlango wa 11 na wa 12. Hatua tatu za mbinu hii ya kutubu. Hatua ya kwanza, kukubali kosa. Zaburi mlango wa 51 mstari wa 3 inasema, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu ii mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Nakumbuka nilipokuwa mdogo, tukikosea nyumbani, mama alikuwa anatuchapa fimbo kadhaa, lakini mara zote alikuwa anatuuliza tuseme kosa letu ni nini. Kutambua kosa na kukiri ni hatua muhimu ya kuondoa hatia, kwani inaweka wazi sababu ya hisia hiyo ya hatia. Hatua ya pili, kuomba msamaha. Zaburi ya 51 mstari wa 7, Biblia inasema, unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyopondeka ifurahi. Unapoomba msamaha, hisia ya hatia inafutika ndani ya moyo. Hatua ya tatu, kushukuru. Zaburi 51 mstari wa 19, Daudi anaendelea kusema, ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa, ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Shukrani, mshukuru Mungu kwa kukusamehe, au mshukuru huyo uliyemkosea baada ya kukusamehe. Hiyo inauisha uhusiano kwa upya kati yako na Mungu au huyo mtu uliyemkosea. Kwa nini leo tusitumie hii mbinu ya tatu kurejesha uhusiano na wale tuliowakosea? Tutumie mbinu hii ili kupatana na Mungu. Uzuri ni kwamba Mungu mwenyewe ametuita katika Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Mstari wa 19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa baada ya kusamehewa, tazama video hii kwenye skrini yako ujue umuhimu wako katika mpango wa Mungu. Mpaka wakati mwingine, amani iwe nawe.